Nikwambieni jambo moja, mnayo full support kutoka Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, na asije mtu akakwambieni mnafanya kitu kibaya, mnafanya kitu kizuri, na mimi mwenyewe binafsi nakipenda.
Ndio. Ndio. Asante sana mwenyekiti.
Na leo kwa kuwa nimefurahi zaidi, namkabidhi shilingi milioni 2 kwa sababu mmenifurahisha vijana wa vijana.
Ndio. Wanangu, kwambieni kitu. Mama Samia, Dkt. Mwinyi.
Ndugu zangu, nilete salamu za Daktari Samia na Dr. Mwinyi. Anatupenda sana vijana. Wameonyesha upendo wao katika uchaguzi mliouona. Haijawahi kutokea katika chaguzi zote tulizofanya ndani ya chama na serikali, vijana wengi kurudi kuwania na kugombea katika nafasi mbalimbali. Hii yote ni sababu ya upendo wa viongozi wetu, na nyinyi endeleeni kurejesha upendo kwa Daktari Samia na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia tukawa hapa jioni ya leo, lakini pia nikupongezeni nyinyi kwa sababu tunajua kuandaa mechi kama hii mtu kwa yule ambaye anakuja anaweza kuona ni kitu kidogo tu, isipokuwa kuandaa mechi tunajua inakuwa ni gharama kubwa, lakini pia kuna muda mmeacha, kuna vitu vyenu vingi vya kufanya mmeacha. Mimi wakati nazungumza na vijana leo nimesema niseme vitu viwili. Cha kwanza, ikifika tarehe 29, kutokana na mambo mengi mazuri ambayo viongozi wetu wametufanyia, tusisahau, yaani tarehe 29 mapema tu asubuhi, saa 2 asubuhi tupo kwenye kituo kwa ajili ya kwenda kumaliza kazi. Tuwachague Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, lakini pia tusisahau kumchagua Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kitu kingine cha pili, kuwasihi kwamba tusijaribu kuingia katika vitendo vya uvunjifu wa amani, hasa katika kipindi hichi cha uchaguzi. Wanaweza wakatokea watu wakaweza kuwashawishi katika maeneo tofauti tofauti, labda maandamano, labda migomo na vitu vingine kama hivyo. Sisi kama vijana tunaridhishwa na yale ambayo viongozi wetu wamefanya. Hakuna haja ya kuweza kuingia katika mambo mabaya, mambo ambayo likikupata linakuwa linakupata wewe mwenyewe binafsi, sio chama wala sio mtu ambaye amekushawishi.